Mtaani kwako taarifa imeweza kufata barabara kabisa kwa kuweza kupata baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yakifanana sana, lakini tunataka utofauti wake tu. Kikubwa zaidi, tuko mtaani kwako siku ya leo, tunataka tuweze kufahamu nini hasa ambacho kwako binafsi tuweza kuweza kutujibu barabara kabisa. Lakini swali lenyewe ni kwamba kuna utofauti gani kati ya uhai na afya? Kwa hiyo tuingie mtaani sasa tuweze kupata mbili tatu kwa ajili ya kuweza kudadavua zaidi.
Naitwa Frenki Richard Ulaya. Ni mkazi wa Nzuguni, Dodoma. Utofauti kati ya uhai na afya. Uhai ni ile uhai, naweza nikasema kwa namna nyingine ni pumzi ambayo unakuwa umepewa mwanadamu inayokuwezesha kuishi hapa duniani. Afya ni ile hali ya, naweza nikasema ni ile hali ya mtu kuwa na nguvu, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye anakuwa ana afya iliyo afya, maana yake ni mtu kuwa na hali ya nguvu ya kutosha. Ni kwamba ni mtu ambaye hashambuliwi na magonjwa, ni mtu ambaye ana akili timamu, lakini pia ni mtu ambaye anajiweza kufanya shughuli zake, ni mtu ambaye anakuwa na afya kamili. Kwa namna nyingine naweza kusema uhai pia ni namna vile ambavyo Mungu anakuwa amekuwezesha kuwa unaendelea kuishi hapa duniani. Nafikiri maana yake ni hivyo.
Mwanangu katisha kinoma noma, kikubwa zaidi tunaendelea kukusogezea maiki yako tuweze kufahamu ni jinsi gani ambao wengine wanauelewa wa namna gani. Unawaambia popote palipokuwa na wana, unakuwa mtaa, unakuwa unaelewa zaidi na watu wanakuwa na uelewa, wanaweza kufanya kitu chochote kile. Bwana, mambo vipi?
Safi vipi?
Kuna tofauti gani kati ya uhai na afya?
Uhai na afya, kwa mimi ninavyoelewa, uhai ni ile hali ya kuwa unaweza yani ukawa unaweza kupumua, ila afya ni mwili wako kutokuwa sawa, kuwa na malazi. Ndio mimi ninavyoelewa.
Kwa hiyo maana kwamba mtu mwenye afya anakuwa na maradhi.
Ndio. Mtu mwenye afya anaweza akawa na afya, pia anaweza akawa na maradhi. Umeelewa? Ila afya hivyo yani.
Unadhani ni kwa sababu gani naomba bwana huyu hana afya? Wanakuwa wanamaanisha nini? Na huyu hana afya kweli, wanakuwa wanamaanisha nini?
Wanachomaanisha kwamba unakuta ni mgonjwa na maradhi. Ndio maana ya kumaanisha hivyo.
Bwana, tunaendelea kupata taarifa kem kem zaidi tuweze kufahamu zaidi. Hebu dogo njoo mara moja hapa, njoo tuzungumze mama, usikimbie, njoo. Njoo mara moja. Ingawa bado watu wanakimbia lakini sio mbaya, tunaendelea kufahamu zaidi. Popote walipo sisi tunakuwa tunawafanyaje? Tunawasaka. Aise, mbona unakimbia? Mambo vipi mwanangu?
Fresh.
Unyama mwingi au sio?
Unyama ule ule.
Jina lako nani mwanangu?
Isaac.
Isaac, hebu tuambie kwamba kuna utofauti gani kati ya afya na uhai?
Utofauti kati ya afya na uhai. Utofauti upo. Afya ni yani uhai. Yani ukitafuta tofauti kati ya afya na uhai ni vitu viwili tofauti, kwa sababu afya ni muonekano, yani ni afya, yani ni muonekano wa kitu kuonekanika labda kiko kwenye ustahiki gani, lakini uhai, ndio maana kuna tofauti kati ya viumbe hai na viumbe ambavyo visivyo hai.
Non-living things and living things, au sio?
Poa.
Jina lako nani?
Musa.
Musa, hebu tuambie kwamba kuna utofauti gani kati ya afya na uhai?
Wote afya na uhai. Kwanza
Naona kuna mwingine anakimbia kimbia. Bwana, mambo vipi?
Ah, sema kawaida bwana.
Eti kuna tofauti kati ya uhai na afya. Yaani wewe kwa uhai na afya kuna tofauti gani?
Uhai na afya? Hamna tofauti ndugu yangu.
Hamna tofauti. Yaani uhai ni nini? Hebu tuambie.
Uhai.
Mtu akwambia una afya anakuwa anamaanisha nini?
Una afya. Maana afya yani napumua au unaona sasa yani afya kama afya ni yani hapa yani ni kunenepa au unafanyaje? Mimi najua afya ni hivyo.
Bwana Mwamba akashinda kwenda kufafanua kati ya hicho kitu kwamba tuweze kufahamu kati ya uhai na afya. Lakini kikubwa zaidi tuweze kukutana moja kwa moja na Mwalimu Maliki aweze kutupatia msaada kidogo wa kielimu tuweze kufahamu. Kutoka hapa maeneo ya Square Town, ulikuwa na mimi Paul D. Clark au mtoto wa Balozi. Tukutane ndani ya taarifa.com.
Habari, naitwa Mwalimu Maliki Masudi, napatikana Viwandani Sekondari. Leo tuendelea na darasa letu la mtaa na tunaenda kuzungumzia maana ya uhai na afya. Tunapozungumzia uhai na afya, nini maana yake? Tunaposema afya ni ile hali ya kuwa na siha njema, hali ya mwili kuwa na afya. Tunaposema afya ni hali ya mwili kuwa njema bila kuwa na maradhi yoyote, au kwa ufupi tunasema siha njema. Na afya hii maana yake ni kwamba inaweza kawa kwenye afya ya macho, afya ya kimwili, afya ya kiakili, afya ya viungo. Kwa hiyo mtu anapokuwa na afya hii ya kimwili, maana yake siha njema, kuwa na nguvu, hilo tunasema ni afya. Lakini tunaposema uhai ni ile hali inayomwezesha mwanadamu au mtu yoyote au kiumbe chochote kuishi duniani. Ile hali inamwezesha kiumbe chochote kuishi duniani, ambapo anaweza kuwa ni mwanadamu, anaweza kuwa ni mnyama. Na tuna tofauti kubwa kati ya afya na uhai. Afya, mtu anaweza akawa ana uhai lakini akawa si ana afya. Maana yake ni kwamba tunaposema afya, maana yake mtu ana siha njema, ana afya njema, kwa hiyo ya kimwili. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ana maradhi ya kimwili lakini yuko hai. Ana uhai lakini ana afya. Lakini mtu hawezi kuwa na uhai akawa na afya. Mtu ambaye anaweza akawa na afya lakini akawa na uhai. Kwa hiyo ni tofauti yake. Kwa mtu mmoja anaweza akawa na uhai lakini akawa hana afya, na mwingine anaweza akawa na afya lakini ana uhai. Ni wengi ukuta wengi wanafariki, wanasema mtu amefariki lakini ana afya yake. Maana yake ni kwamba bado ana siha, ana viungo vyake kamili, ana afya yake ya akili timamu, ana afya yake ya macho timamu, mwili wake uko vizuri, siha yake iko vizuri, lakini ana uhai. Lakini mtu hawezi kuwa na uhai, mtu anaweza kuwa na uhai lakini asiwe na afya. Kwa hiyo tunapozungumzia afya, maana yake tunazungumzia ni siha njema, tunazungumzia ni hali ya kuwa na nguvu kwenye mwili wake. Lakini uhai ni ile kitendo cha kiumbe au hali inayomfanya mtu kuishi duniani, ambayo ni anaweza kuwa ni mwanadamu, anaweza kuwa ni mnyama, hata miti pia. Miti pia tunasema mti fulani una uhai. Maana yake ni kwamba ule mti unakuwa vizuri, unakuwa na unachipua katika hali ya kunawili, nikimaanisha kwamba unapata majani yake vizuri, unakuwa katika hali nzuri. Lakini ukiwa katika hali ambayo haiendani, maana yake umekosa maji ya kutosha, umekosa rutuba ya kutosha, tunasema mti ule hauna afya. Kwa hiyo tunapozungumzia uhai unahusu viumbe hai, nikiwa maanisha kwamba nikimaanisha binadamu, wanyama na miti au mimea tunazungumzia. Lakini afya pia tunazungumzia ni kwamba kuwa na hali nzuri au siha njema, na sasa kwa binadamu. Nashukuru sana.